Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ni kawaida siku ya Ijumaa kwa wale wapendao kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku zote na wakati wowote, lakini kwa kuwa hii siku Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema kwamba kuna saa mja hamuombi Mwenyezi Mungu haja yoyote katika siku kama ya leo akaiafiki hiyo saa ambayo kwamba haikutajwa ni saa gani, ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humjibu matlaba yake. Kwa hiyo maadamu hatuijui na iko katika siku ya Ijumaa, na sisi tuko kwenye kuisubiri swala ya Ijumaa kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tujiombeeni sisi na tuwaombee waliotuambia tuwaombee. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja yake. Kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Kila aloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awape wake wema. Ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoteta Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao wapatane. Walioatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Waliokuwa mbali na Uislamu Mwenyezi Mungu awape nuru hii ya Uislamu. Na sisi tuliokuwa katika Uislamu Mwenyezi Mungu atuhuishe katika Uislamu na atufishe katika Uislamu. Na ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atuhitimishe kwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na wale ambao kwamba wafanya khairi hii au ile na madarasa kama haya kufikia kwa wengine, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa nia zao. Na sisi wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu atupe faida na kunufaika na kufuata, na wenye kutoa Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi. Amin, amin, amin. Sisi tuko katika mwezi wa mfungo tano ambao Kiarabu waitwa shahru Safar, mwezi wa Safar. Mwezi kama hunu, kabla ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutumilizwa, kulikuwa kuna kitu chajulikana kwa Waarabu kiitwacho atashaum. Na hichi ni kitu kiko kwa makabila yote. Kuna watu waishi maisha yao mutafailina, saa zote wao wajipigia fali. Waambiwa siku zote, ukitaka kumjua mtu ambaye kwamba yeye ni najih, amefaulu katika maisha yake, ni yule asemao litawezekana, bado tu wakati wake haujafika, lakini kuwezekana litawezekana, nitalipata, bado tu wakati wake haujafika, nitafaulu, nitakuwa success, wakati tu wa kuwa mimi kuwa ndio hunu wa kuwa niwe successful bado haujafika. Huyu ndiye mtu anaitwa annajih. Na mtu ambaye kwamba alfashil, alofeli, ni yule mtu sema mmesumbuka sana, mmechoka sana, wamefanya wingi, wametafuta wingi, wamejaribu wingi, hawakufaulu, mimi haina haja. Huyu aitwa mtu ambaye kwamba aishi maisha yake yeye kujifikiria kwamba yeye ni mtu alofeli katika maisha. Sasa kuna na kitu chaitwa atafaulu watashaumu, kujipigia fali njema na kujitilia ukorofi. Mimi bwana, wewe fadhali ufanye, mimi nina tabia mfanyalo haliwi, nitendalo silo, nitakalo silipati. Huyu aitwa ni mtu mutashaim, hujitilia ukorofi ye mwenyewe. Na kuna mtu aitwa ni mutafail, hujipigia fali, inshallah na mimi nitakupata, inshallah na mimi itakuwa, inshallah na mimi siku moja itawezekana, inshallah. Sasa kulikuwa katika hawa watu wawili kabla ya Uislamu, lakini ikifika mwezi kama hunu wa mfungo tano, wakikubaliana kwamba huu mwezi wenyewe ni mkorofi. Wakiuita mwezi hunu ni mwezi mkorofi. Atakaye kufanya biashara ukwambia bwana, la, mfungo tano usinunue usiuze, mfungo tano usijenge usivunje, Mfungo tano usilime usivune, mfungo tano usioe usiache. Huu ni mwezi mkorofi, hakufanywi lolote. Kwa nini? Kwa sababu ya kujipigia fali mbaya. Je, suala ambao kwamba maudhui yetu yatakwenda katika sisi kama waumini, sisi kama Waislamu tuishi vipi na maudhui na maisha baina ya kuwa, je, tuishi ni mutafailina au mutashaimina? Twajipigia fali au twajipigia fali nzuri au twajipigia fali mbaya? Siku zote ukitaka kukielezea kitu ni lazima mwanzo ukifahamishe hichi kitu ni nini. Atafaul, kujipigia fali, huwa husnu dhanni billah, ni kuwa na dhana njema kwa Mola wako. Haiwezekani wewe ukasema fulani nataka kwenda kumuomba fulani, na shida nataka nende kwa fulani nikamuelezee. Mpaka mwanzo uwe na dhana njema kwamba yule unayokwenda kumuelezea aweza kukuondolea ile shida yako, aweza kukuondolea lile tatizo lako. Shati mwanzo. Haiwezekani mtu akakuuliza, bwana, umekuja mathalan, umekuja kwangu, bwana, mimi nitaka kwenda hospitali, nataka kwenda Moshi, nataka kwenda India, natafuta mtu anisaidie, wewe una mtu gani? Mimi nikakwambia nenda kwa fulani. Ah, yule bwana haiwezekani kabisa, lakini wacha nikajaribu. Wewe mwenyewe ushajitilia fali mbaya, ushajitilia fali mbaya. Kwa hiyo hata wendapo wenda na wewe fali yako iliyokuwa nayo ni mbaya, hata kama ilikuwa hafanyi hasaidii, yatakiwa useme yule mashallah tena amesaidia watu wengi, na hakika na mimi insha Allah taala nikienda na mimi atafanya nini? Atanisaidia. Hunu ni mfano na kupa baina yetu sisi, ambao kwamba sisi si yakini, sisi si uhakika kwamba ukiniomba nitakupa. Iwapo Mungu asema ud'uni astajibu lakum, mkiniomba mimi nitawapa. Kwa hiyo yatakiwa wewe uwe na dhana njema kwa huyo aliyokuambia niombe nikupe. Ukiwa na dhana njema kwamba yeye amesema ukiniomba nitakupa, na ukawa dhana yako kweli, mimi nikimuomba kweli atanipa. Pengine mtu aweza kuja kuuliza swala, mbona mimi nimeomba sijapewa? Umeomba, umejaribu. Wajua dua yoyote utakao kuiomba, dua ni mfano wa rasasi. Dua ni mfano wa rasasi. Mimi hapa msikitini nitoe rasasi niishike hivi, kwambia wewe leta hizo pesa mfukoni au nitakupiga hii rasasi, utanipa? Ha? Rasasi, sikushika bunduki, nimeshika rasasi. Rasasi ile itiwa kwenye bunduki, ile rasasi nimeshika kama rasasi. Mwambie leta hiyo simu au nitakupiga nayo hii rasasi, utanipa pesa? Kwa nini? Huogopi rasasi? Waogopa rasasi, lakini wajua ile rasasi haijaingia sehemu yake. Lakini sasa upande huu sasa niitoe bunduki ile rasasi niitie ndani sasa, na umeniona nimeitia rasasi ndani, sasa nikwambie haya, toa hicho kipochi, utatoa hutoi? Kwani wewe yogopa ile bunduki au yogopa ile rasasi? Itakao kukupiga wewe ni bunduki ni rasasi? Ni rasasi. Mbona pale mwanzo hukuiogopa? Kwa sababu umejua ni hii hii rasasi, lakini haijaingia sehemu yake. Ikitoka mkononi haiumizi, lakini ikitoka kwenye bunduki yaua. Sasa tatizo haliko kwenye ile rasasi, tatizo liko kwa sehemu inayotoka ile rasasi. Ikiwa ndipo itie rasasi mdomoni, mwambie nini rasasi, usiponipa simu yako nitakurushia. Kwambia rusha kumi. Una rasasi urusha kutoka mdomoni? Ni ile ile rasasi, lakini unajua itakapotoka sio sehemu yake. Lakini ukiitia moja tu kwenye bunduki, kila mmoja hapa msikitini atatoa simu, shika bwana, na hii nyingine. Kwa nini? Kwa sababu tunajua rasasi sasa itatoka sehemu ambayo ni yake, na ikitoka lazima ifanye kazi. Kwa hiyo na wewe dua Ni ile ile dua ikitoka kwenye sehemu yake lazima ifanye kazi. Ukiona dua yako haikufanya kazi, tatizo haliko kwenye dua, tatizo wewe dua umeitoa sehemu usio yake. Tumefahamu vizuri hapo? Mtu mwingine anasema mi bwana kila nikiomba. Ndiyo wewe rasasi unayo, lakini hebu iingize sehemu yake. Ukiingiza sehemu yake itafanya kazi. Mwenyezi Mungu ashasema ud'uni astajib lakum. Ni mimi na wewe tuhakikishe ni vipi tutaitoa rasasi sehemu yake, na kila ikiingia kwenye bunduki ya nguvu huzidi kufanya kazi ya nguvu. Sasa huwezi wewe kumuomba Mwenyezi Mungu, kwanza yatakiwa uwe na dhana njema. Hii ndio yaitwa kuwa na fali. Watafaul tawaqqu'ul khair, kuwa na fali njema ni kutarajia mazuri. Wewe watakiwa uishi siku zote watarajia mazuri. Salala miaka 50 sasa sijawahi hata kununua baskili. Kuwa na tamaa, madamu uko hai, itafika wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa kile ambacho wewe wastahiki. Ndio mja anayekuwa ana fali njema, yeye yuaishi siku zote anatarajia kwamba kuna siku, yeye atarajia mazuri tu, atarajia mazuri. Watafaul alla tasmaha lilmasaibi an ta'khudhaka ila alyas, kujipigia fali njema ni kutokubali matatizo kukufikisha wewe ukakata tamaa. Maradhi, wewe hujapoa, uko kule kule hospitali, umeshuka kitandani na kwenda chooni ukavunjika na mguu. Mimi tena sina la kuwa hapa. Dendre limeingia na mtoki. Unajua dendre? Sisi kuna lile guu nene lile. Kuna na maradhi ukiwa na kidonda ukishika mtoki. Sasa huwa matatizo mawili. Wewe uko hospitali umeenda kutibiwa homa, ukishuka kitandani uenda uchoni ukavundika na miguu. Sema balaa gani haya, mambo gani yalonifuata? Usiyape nafasi matatizo yakakutawala mpaka yakakuharibia kuona kwamba wewe unao tamaa ya kupata mazuri. Hii ndio kujipigia fali. Kila unapofikiwa na matatizo, sisi Waswahili tuna msemo mmoja mzuri sana, lakini msemo huo hatujauangalia in deep. Sisi husema kilio kikizidi, jua ndio maiti yuwafanya nini? Yuwatoka. Na kwenye mawimbi ndio kwenye mlango. Yale mawimbi ukiona makali, jua hapo ndipo kuna mlango wa kupita. Hapo ndio mlangoni atakawe upite. Sasa ukiona matatizo yanakuja yanakuja, jua inna ma'al usri yusra. Pale kwenye matatizo ndio, pale kwenye uzito ndio Mwenyezi Mungu hukupa wepesi. Bal kinyume, ukiona mambo yenda tu yenda tu yenda tu, yataka ujiogope. Sasa we bora kushinda mitume, hata kucha ukatiki kwa bahati mbaya. Mitume amepata mitihani hini na hini na ile, wewe hata mambo yako yote yanyoka tu yanyoka tu yanyoka, taka ujitilie wasiwasi. So Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani asemaje? Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum. Kwa nini? Inna kaidi matin, wape muda, waache tu wafanye. Mimi nao. Ule bwana alimuuliza mwanachuoni mmoja akamwambia, Mola wangu uko wapi? Akamwambia, inna rabbaka labil mirsad, Mola wako amekutia kwenye darubini. Wewe fanya tutaona ile kamera itakapokunasa sasa, hapo sasa labil mirsad, uko kwenye kutazama tu, amekutia kwenye kamera. Sasa mwana muumin hayakubali, hayapi nafasi matatizo yamfikishe yeye katika kukata tamaa, aseme hii mitihani mara hili halijamalizika, hili hili halijamalizika, hili hilile, mimi bwana wala sitaki tena kufanya, fanyalo haliwi bwana. La, huku siko kujipigia fali. Kujipigia fali ni kwamba matatizo kila yakija wajipa hope, sema kilio kikizidi ni alama maiti kutoka. Sasa maiti kutoka, kwa maana kwamba ile nuksi yaondoka, yale matatizo sasa ndo namalizia, ndio niko namalizia malizia. Ule mwanamke akiwa na mimba, Wakati sasa ile mimba, ule mimba ni mzigo, ule mzigo ukitaka kuuteremsha sasa ndipo pale apiga kwa kelele, akalia, akanini. Sasa useme hey, usilie. Kule kulia ndio kumaliza matatizo. Sasa kule kutokwa na madamu akapiga kelele hivi na hivi na hivi na hivi ndio kumaliza ile matatizo. Sasa mumin hakubali kuyapa nafasi matatizo yakamtawala na yakampeleka katika sehemu ya al-ihbat, kujiona yeye khalas ameshaanguka. Na siku zote twaambiwa sio kuanguka, kila kuanguka ndiko kubaya, bali kuanguka kwingine ndio mwanzo wa uzuri. Lao ile mvua itabaki kule kule juu, haitoanguka, hakuna raha. Shati ianguke ndo raha yake. Sema mvua hiyo onyesha iko huko juu juu, na ianguke, ikianguka kwetu. Kwa hiyo kuanguka kwingine siko kubaya, na usijione unaporudi nyuma kwamba kuisha mimi. Sengine kurudi nyuma ni muhimu. Kile chembe, unajua chembe kile, lau kakiweka vile vile tu ukikiacha kitanguka chini, shati kirudi nyuma. Sasa kikitoka, sikiliza balaa. Sasa saa ingine kule kurudi nyuma ndio kutoka kwa nguvu zaidi, lakini yataka imani. Kwa hiyo mumin ambaye ni mutafaili anajipigia fali nzuri, hayakubali matatizo yakamtawala yakamuondoshea dhanna njema kwa Mola wake. Atafaulu an tara ma inda Allah, kujipigia fali njema ni kujua kwamba mimi nina mambo mazuri sana kwa Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala, haswa kama wewe mumin mwenye imani hafai kumuona asokuwa na imani kwamba ana mazuri kumshinda yeye, na nitakuja kukuelezea kivipi. Kwa hiyo tafaul ni kutazama ukaona kwamba wewe una mambo mazuri kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala uliowekewa na ulioahidiwa. Wa an takuna wathiqan bima fi yadillah awthaqa minka bima fi yadika. Mwenye kujipigia fali ambaye ana imani, yeye anafali kwamba kuna mazuri zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko haya nilonayo mimi mkononi. Pesa hizi unazo mkononi, lakini mimi nina imani zaidi kwamba zilio mazuri zaidi yaliyoko kwa Mwenyezi Mungu alioniwekea mimi ni makubwa kushinda hizi nilonazo hapa. Sio useme haya ndo nilonayo, haya mimi naamini haya, mimi naamini alioniwekea Mwenyezi Mungu ni makubwa zaidi kushinda haya alionipa. Ukifunguliwa katika milango ya khairi, ukifunguliwa katika milango ya ilmu, hiyo elimu ambayo kwamba hujapewa ni kubwa zaidi kuliko hiyo ulionayo. Ukifunguliwa milango ya khairi useme kuna khairi zaidi ambazo kwamba mimi Mungu hajanipa na natarajia anipe kushinda hii alonipa. Yaani wewe kile uliowekewa na Mungu kupewa wewe una imani nacho zaidi ya kuamini kile chako kilioko mfukoni mwako. Mimi naaminia. Lao mtu akakuuliza wewe una mazuri gani? Mwambie mimi mazuri nilonayo yako kwa Mungu siyajui, lakini nina hakika nayo nina mazuri. Mali yote hayo lopaya haya siyaamini kuliko yale ambayo Mungu hajanidhihirishia. Yaani yale aliyoyaficha Mungu ambayo wewe hujayaona, una confidence nayo zaidi kuliko haya ambayo kwamba yako leo mbele ya macho yako. Hii ndio atafaul. Atafaul an takuna ghaniyan billah. Kujipigia fali njema ni wewe lao ukiulizwa, bwana wewe una mategemezi gani? Useme mimi bwana alhamdulillah na mategemezi mahala ambako kwamba siogopi tena hapa nilipotegemea. Mtegemea wapi? Umemtegemea nani? Kiongozi gani? Sema ghaniyan billah, khalas. Mimi kuwa Mola wangu ni Allah, tosha. Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qur'ani? Wakafaa billahi hasiba. Wakafaa billahi hasiba. Yatosha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mategemezi makubwa. Au hayatutoshi sisi Waislamu? Lakini tujiulize, ni kweli leo wewe ukaulizwa wewe una ngome gani bwana? Wewe bwana hanijui mimi. Mimi nina fulani na fulani na fulani. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika Ghazwatul Ahzab, watu waumini walipata tabu sana.
Wa yauma Hunainin idha ajabatkum kathratukum, Mwenyezi Mungu aelezea kwamba vita vya Hunaini nyinyi mulijiona muko wingi mpaka mukasema Waislamu, lan nughlaba an qilla, leo hatuwezi kushindwa, kwamba siku zote sisi twashindwa ni kwa watu kidogo, maskari kidogo, wanajeshi kidogo, lakini leo watu watajipata, tuko grupu ya kisawa sawa. Wao wakaona mategemezi ni silaha, mategemezi ni wingi, mategemezi ni maandalizi ya afia. Walisahau kwamba in yansurukumullahu fala ghaliba lakum, walisahau kwamba walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla. Sasa wakasema leo hatuwezi kushindwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kuonesha kwamba waman nasru illa min indil la, wakatikiswa kisawa sawa, wazulzilu zilzalan shadida, walitikiswa kisawa sawa, wakapotea, kila mmoja akawa hajijui ende wapi. Chembecho Waswahili, mai kisu kilifika kooni, khalas, kawa hali taabani, wakapuputika huku na huku na huku, na ilikuwa ni wakati wa jua kali. Sasa wakawa wameenda, huyu amejificha huku, amejificha huku. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa kuna mti amekwenda akajipumzisha, akachukua upanga akauangika kwenye ule mti. Kuna bwana mmoja alikiitwa Da'thur, si Muislamu, kana yatasallal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akimuotea. Kuna nafasi huku mbele, alikuwa akimtegea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, atafuta chance ya kuweza kummaliza. Akaona yule amelala kwenye mti, wate nende nitoe ule upanga nimmalize. Na kweli Da'thur akaja mpaka pale chini ya mti, Mtume sallallahu alaihi wasallam amelala, akatoa ule upanga akaushopoa kwa siri. Ile kuutoa Mtume sallallahu alaihi wasallam akashtuka, lakini ameshtuka upanga tayari ameutoa, yeye uko chini, Da'thur amesimama nao. Kuna lipi tena jingine hapo? Mtu anayetafuta chansi ya kummaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam ameipata. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko chini, yeye amesimama, ameshika upanga. Suala alomuuliza, man yamna'uka minni ya Muhammad? Haya, naambia leo hakuna nafasi ya kukimbia. Nani ataweza kuzuilia na mimi nisilifikishe hili nilitakalo? Lakini ikiwa wewe ni hii, tumesema ibara kwamba wewe tegemeo lako kubwa liko mahala fulani, ingekuwa ni yule, ngoja utaona askari wangu hivi sasa watakujia makomando, special force, sijui KDF, sijui nani, lakini la, mategemezi yake alikuwa mategemezi mahala pakisawa sawa. Man yamnauka minni ya Muhammad, nani ataweza kukataza mimi nisifikishe hili la kukumaliza? Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja mategemezi yake, na kwa kuwa mategemezi yake yalikuwa ni ya kweli, sikubahatisha. Hakuna ambaye atategemea mahala kama hapa na imfikie ya kumfikia na aseme nimekuatia Allah, lazima yule atakayekuambiwa babaike. Lakini ikiwa utajaribu tu mwatie Mungu, hakuna hata ajua kama umemtaja Mungu. Lakini Mtume swalla sallam alipoambiwa nani atakukataza na mimi nisifikishe hili langu, alimwambia Allah. Farta'adat faraisahu, mwili mzima ukatetemeka, wa Da'thur ukaanguka, kwa sababu ile Allah ilitoka kwa mtu ni kweli amtegemea Allah, na yoyote amtegemea Allah, waman yatawakkal ala Allahi, ametukua yakini natija yake fahuwa hasbu hasbu. Wallahi, hakuna mahala popote utafikiwa na lolote uweze wewe useme hasbi Allah wa ni'mal wakil, illa utapata natija. Fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadlin lam yamsashum su wattaba'u ridwana Allahi wallahu dhu fadlin adhim. Hakuna, haiwezekani. Hata al-Imam Jaafar as-Sadiq asema, nashangaa Muislamu yuaogopa jambo na Mungu ashamletea dawa ya uoga. Wewe waogopa kiongozi dhalimu, waogopa sijui nani.
Jabari, mwenye kuwafanyia watu ubopari, mwenye kunyang'anya watu, mwenye kudhulumu watu. Kwa nini uwe muoga? Waogopa adui, waogopa jambazi. Kwa nini uwe muoga? Na Mungu amekupa suluhisho katika Qur'ani, alladhina qala lahumun nas. Sikiza, sikiza kwa makini, usitishiwe na mtu, na ikiwa mtu amekutishia dawa hii, alladhina qala lahumun nas inna an-nasa qad jama'u lakum. Walipoambiwa masahaba, hey, watu wamejitokeza kisawasawa, watakuwamaliza. Fakhshawhum, ogopeni, huna haja kwenda, huna haja ya kufanya, huna haja ya kusema. Mtu huogopeshwa aogope, huogopeshwa apate zidi nguvu. Fazadahum imana. Subhanallah. Maana sisi kukutishia ili wewe ufanye nini, natija ya kutishiwa ufanye nini? Bwana, kuna jambazi yako, oh, mimi ndo nimtakaye. Hautamtishia nini? Wewe asante bwana, afadhali unaambia tena nimesikia bwana kwamba baba mimi ndo niwatafutao hao majambazi. La haula wala quwwata. Angalia, fakhshawhum fazadahum iman. Lakini hii imani yao ilizidi kwa kufanya jambo gani? Waqalu hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Mahala popote wewe umefikiwa na uoga, sema hili neno uangalie natija. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauokota yeye upanga. Dathur upanga umemwangukia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama. Waman yamna'uka minni ya Dathur? Mimi nilitaja Allah. Hana wewe unaye mwingine? Unaye? Akamwambia kun khaira akhidhi, kuwa ni mzuri wa kulipa, usinilipe kama mimi nilivyokuwa nataka nikufanyie. Mimi nilikuwa nataka nikuue, wewe usiniue. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsamehe. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, sallallahu alaihi wa alihi. Kwa hiyo mwenye kujipigia fali siku zote yeye huwa ghaniyun billah, utajiri wake wote ni kwamba mategemezi yake kwa Mwenyezi Mungu. Msijali wanangu, kuna siku yatakuwa. Msijali mke wangu, iko siku Mungu atatufungulia. Usijali rafiki yangu, subiri, kuna kheri yaja. Lakini kweli rafiki yangu, wallahi matatizo yamekuandama, sijui una nini, wala usijisumbue tena. Huyu ni mkorofi yeye, na humfundisha mwenzake kujipigia fali mbaya. Lakini yule muumini wa kisawasawa siku zote yeye mategemezi, madamu mimi mategemezi yangu ni kwa yule ambaye kwamba ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq, ni kwa yule ambaye kwamba hadha atauna famnun au amsik bighairi hisab, riziki yake haikatiki, basi mimi sikati tamaa. Atafaul an tanqula ihtimamataka ila dari al-akhirah, kujipigia fali wewe iwe hamu yako kubwa, uihamishe hamu yako kuwa na hamu ya mambo ya dunia, uwe hamu yako ni mambo ya akhira. Namna gani utakuwa ukifikiria mambo ya akhira tu? Ndio kujipigia fali, ndio maana ya tafaul. Lakini leo Waislamu wasikitisha, leo Waislamu hali zetu twasikitisha, kupigania dunia zaidi kuliko kupigania akhira. Haimaanishi hatufai kuitaka dunia, lakini isiwe ndio jullu timamina, hamu yetu kubwa ni kukusanya dunia. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alituambia wabtaghi fima ataka Allahu daral al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka. Hapa sana kwa waliopata dunia. Kwanza, wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah. Mungu atuambia chochote alokupa, chochote alokuruzuku, iwe hamu yako ni kwa wewe itaka akhira. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau tu kiasi fulani katika dunia. Sisi tumefanya kinyume. Wabtaghi fima ataka Allahu dara ad-dunya wala tansa nasibaka min al-akhirah. Angalia na akhira kidogo, dunia tafuta sana. Subhanallah, aya tumeisoma upside down au alinikas, tumeanza mwisho kuja mwanzo. Mungu atuambia la, ufanyalo wewe lengo, vision yako wewe wafikiria akhira. Mbona afanya hii? Nataka radhi za Mwenyezi Mungu. Mbona afanya hii? Nataka pepo ya Mwenyezi Mungu. Mbona nataka hii? Nataka nijengewe nyumba na Mwenyezi Mungu. Niwape mfano, na hii mifano iko sasa. Leo hapa Tuko Changamwe, kuambiwe kuna ardhi zataka kutolewa, sidhani kama kuna hata kiwete atabakia. Kila mmoja atakwenda huko apeleke kitambulisho, ataka apewe nini? Apewe kiwanda. Lakini kuna viwanda Mungu ameviandaa, nani avikimbiliao? Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu uiddat lilmuttaqin. Bas muttaqin khalas, tapewa title deed. Tena si eka, kiasi cha mbingu na ardhi. Nani akimbiliao hizi ardhi? Hatuzitaki. Sasa mumin jullu ihtimamihi, hakukatazwa kwenda kutafuta hiyo ardhi, ni haki yake, afaa kupewa, lakini isiwe ndiye jullu ihtimamihi, isiwe ndio yani matakwa yake ya mwisho. Yaona kama mimi sikupata nyumba hapa duniani, kuisha maisha yangu amefeli. Wallahi alazim, usimiliki hata shukuru ukipata sehemu ya kuzikwa, lakini hujapata hasara. Hasara ni kuwa wewe uondoke hapa na hoko huna chochote, na hasara zaidi na zaidi na zaidi, uwe hapa ulikuwa nazo, kumbe hoko huna kitu. Subhanallah. Hasara kwa yule ambaye hapa hakumiliki na hoko hakumiliki. Hasara kubwa zaidi kwa yule ambaye kwamba hapa amemiliki lakini hoko hakumiliki. Miskini, hata hatujui aliye na nani. Kwa hiyo almutafail, yule anayejipigia fali siku zote, chochote chake yeye huwa hamu yake ni kuangalia vipi mimi akhira. Akishakujua akhira mambo mazuri, khalas, huyo hababaiki. Lakini akiwa hajui akhira ana kitu gani, bado huyo hajipigii fali njema. Fadunia inda idhin la tu'nika. Ukishakuwa wewe hamu yako wewe ni kupata akhira, dunia huwa haikuhusu tena. Ukipata ukikosa kasiriki. Niwapigie mfano, tuseme umesikia mtu fulani miskini au tuseme benki fulani umesikia imeingiliwa ikajepewa mabilioni na mabilioni, wewe utasikitika kwali? Na hayanihusu, shauri yake. Alipokuwa akitumia peke yake, na sasa mpata hasara, shauri yake. Mbea bwana, leo kuna habari ya kusikitisha sana, fulani bwana amejepewa bilioni 100. Bwana alipopata sikujua faida yake, na akikosa sijui hasara yake. Leo ni hata mimi nile hapa bwana, tukatie raha mwenyewe pilau ni huipati ya juma paka juma, na wewe kutelea. So mia ni usuni senti zake akijapewa. Kwa nini? Kwamba haya ya kuhusu. Na yule mwenye kujipigia fali dunia haimuhusu, kwa sababu yeye aona mimi muhimu ni kupata nini? Akhira, dunia si yangu. Kwa hiyo madamu si yangu, apatao akosae shauri yake. Mimi nataka kule pangu. Wewe ni mtu wa Changamwe, anakula hiyo huku Jomvu, wewe ni mtu wa Jomvu, ziwanda za Kirinyaga za kuhusu nini? Wapatao wakosao shauri yao. Mimi Jomvu ikigawanywa, nisipopata hapo watu watajua cha mtema kuni, kwa sababu Jomvu ni kwenu. Na wewe mumin, akhira ndiyo kwako. Je, ushapata? Sasa kujipigia fali ni kuwa wewe kule ambako umewekewa ni kwako, ni kwamba ujipigie fali, mimi nina fali njema kwamba kwa Mola wangu nitapata kadhaa na kadhaa na kadhaa, kwa ajili watenda upate. Atafaulu an tara alhadafa albaida, kujipigia fali ni kuona yale malengo ambayo kwamba yako mbali, kwamba hayako mbali, lile ulionalo mbali, lakini ukijipigia fali, mimi naweza kufika. Tembecho wenyewe, yes we can, yawezekana. Kwa nini siwezekana? Walifika vipi wao? Walipata vipi wao? Na mimi yawezekana. Mimi nisikate tu tamaa, sababu hakuna mwenye nasaba na Mungu. Unajua binadamu hivi sasa, mtu asema, mtu akwambie bwana wewe tunataka tukutaue ndo rais wa Kenya 20 sijui 20 ngapi hiyo, kwambia Watakuuliza kwanza, we nani akuyuwao katika serikalini, hupeana wao kwa wao. Mfano unaona kupa, utakata tamaa kwa sababu yale mambo ya kibinadamu hupeana kibinadamu na kibinadamu. Mimi bwana ndo nataka nitauliwe ndio askari mkuu. Ulizo mwanzo wewe kina nani? Usitie tamaa. Kwanza kina nyinyi ndo licha kutauliwa uwe mkubwa, hata kutauliwa uwe mtoto haiwezekani. Utakata tamaa kwa kujua haya mambo hupeana kibinadamu binadamu. Lakini kwa Mungu hakuna nasaba, hakuna rangi, hakuna sura. Ni wewe alaka yako na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mwenye kujipigia fali hata yale malengo ambayo yaona mbali kwake yeye yaona yako karibu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwenye kumfikishia ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa idha halat aqabatun dunaha wa anta musirrun alayhi fa anta mutafail. Hata kukawa kuna vizingiti, ulikuwa ukisoma skuli ukafukuzwa, sema nilikuwa na tamaa sana niwe daktari lakini kuisha. La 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 la. Sijikatie tamaa. Sijikatie tamaa, sema angalia. Mitumi walitunga mbuzi. Mitumi walitunga mbuzi. Mtume Muhammad alichunga mbuzi. Nabii Allah Musa alichunga mbuzi. Ilikuwa kama ilikuwa mambo ni kibinadamu, yatakiwa utume atauliwe mtu skola kuanzia udogoni, amesoma huku akasoma huku akasoma huku akasoma huku akasoma huku akasoma huku, kisha Mungu amchague, au msomi sana huyo, wewe ndo una certificate nyingi, wewe ndo tumekupa utume. Huyu ambaye kwamba nyinyi kijamii mwamuona kwamba mtunga mbuzi tatunga watu huyu, umezoea kutunga mbuzi. Kwa Mungu si hivyo. Kwa Mungu si hivyo. Kwa hiyo wewe usijikatie vision yako kwa hali uliokuwa nayo hivi sasa. Sema mimi haiwezekani bwana, mimi hivi itafika siku moja na mimi niwe la kuwa na jipigie fali kwa Mola wako. Ikiwa anayegawanya ni Mola wako, na yeye ndo alosema nahnu qasamna, nahnu qasamna, fa'tabir nahnu qasamna. Lizingatie hili neno, sisi ndo tugawanyao. Hakuna anayepata, si rais, si waziri, si hakuna kwa juhudi yake. Ni Mwenyezi Mungu ametoa ruhusa, mimi nataka huyu awe. Hata kama amejepa, hata kama amefanya nini, lakini Mungu ametoa ruhusa. Wewe fanya makosa haya, dhulumu watu, uwe kiongozi, hisabu mimi nitakuhesabu. Lakini si yeye kwamba amemghilibu Mungu. Mungu atake asitake itakuwa la, haiwezekani. Hacha, mumin ana imani kamili kwamba lile alokuwa yoyote alolipata, hata kama kulipata kwenyewe kwa njia ambayo kwamba sio ya kiuhalali, sio ya kisharia, sio ya kiprotokol, lakini Mungu amelitolea ruhusa. Nataka huyu we dhulumu watu, si nitakuja kuhesabu mimi? Mimi nimesema usifanye dhulma, na ukidhulumu nimekupa khiari mimi, kuwa kiongozi. Kwa hiyo usikate tamaa kwamba mimi siwezi, mimi haiwezekani. La, kama kutegemea kwa Mungu lolote lawezekana. Jipe tamaa. Watafaulu sifatul udhama, kujipigia fali ndio sifa ya watu wakubwa. Kujipigia fali ndio sifa ya muuminina. Kujipigia fali ni sifa ya wale ambao kwamba wamejua, wana hakika kwamba anna al-amra kullahu biyadillah, mambo yote yako chini ya mikono ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mumin siku zote yeye ni lazima aishi na katika fali nzuri. Haiwezekani imani na kutojipigia fali. Kwa nini? Kwa sababu mumin imani yake yamwambia neno la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun, kwamba Mungu alitakalo kana, khalas, kana ndo limeshakuwa. Kwa hiyo wewe usijikatie tamaa, jua kwamba yawezekana ikiwa Mungu alitaka litakuwa, na ikiwa Mungu halitaki halitokuwa, lakini sio mimi siwezi. Kwani awezeshao ni wewe, awezeshao ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na niliwahi kutoa kisa, kuna bwana mmoja alikwenda kuomba kazi kwenye ofisi. Kazi yenyewe ya kufagia, kufagia kwenyewe nkufagia vyoo. Alipokwenda kuomba kazi kwenye ofisi ya kufagia vyoo, Kapewa fomu, wajua tena siku hizi mambo kila kitu ni kuandikishwa fomu. Akapewa fomu zile akajaza, ikafika mahala email address. Ni mtu hakusoma miskini. Mbea email address, asema sijui email address ni nini. Ah, huna email address. Kwa hiyo itakuwa tabu kuwasiliana na wewe, tutawasiliana na wewe kivipi? Lazima uwe na mtu atakufagia choo, lazima uwe na email address. Sasa kakosa kazi miskini, akatoka huku akisema inshallah Mwenyezi Mungu atanipa ilo kuwa na kheri na mimi. Akaketi stage sasa, ataka kurudi zake kwao, akapita mtu akamuuliza, vipi, mbona nakuona huzunika? Akamwambia, la, nilikuwa nimetoka kwa malengo, hufikiria wazazi wangu watanifikiria vipi, nimekuja huku na sikupata, na nilikuwa nimeahidiwa kuna kazi, sijui atanielewa vipi, lakini mimi inshallah natarajia kwa Mwenyezi Mungu makubwa zaidi ya haya nilokuja nayo. Ule bwana akamwambia, mimi kazi yangu nauza hizi farwala strawberry, niko stage ya mabasi hapa, natukua boksi naenda kununua kule 100 na wauzia wasafiri kwa 120, napata riziki ya kula kiwa wataka, na mimi nitakupa uanze biashara. Kamwambia bismillah, tawakkal ala Allah. Wajua tena Mwenyezi Mungu akikuandikia, akitaka kukupa kheri, basi wewe usiulize. Waswahili kwambia hupigwa tochi, Mungu hakupigi tochi, kupiga yua swa. Si tochi mwanga wake ni mdogo, kuna watu Mungu huwapiga yua. Ukafungukiwa. Ule bwana akawa yuazo strawberry, lakini Mungu akamfungukia, kawa watu oda sasa, oda oda, mpaka akawa sasa yeye zile strawberry huetewa yeye, yeye ndo akawaganyia watu. Ikenda ikawa sasa mpaka akawa na kampuni yake sasa. Kampuni hugawanya so vijijini wapi wapi ndo hupeleka. Tena wayua wewe sasa ukishakufungukiwa, badala ulikuwa uende benki ukafungua account, wenye benki huja kwako, halo sasa tuna promotion, ukifungua account ni bure, sijui na nini na nini na nini na nini na nini. Kila benki huja kwake. Sasa wakija wale wenye benki mwambia tunataka ufungue la riba, hatuna riba sisi, hivi na hivi. Haya, tayari ujaza fomu, amejaza fomu, ikafika mahala email address. Akamwambia sasa tunataka email address. Akamwambia kama nilikuwa ninayo email address ingekuwa choni mpaka leo. Hiyo email address ndio ilinokoa mimi nikaketi kwenye kiti hichi. Kwa hiyo ikiwa benki yako lazima email address, nenda zako, wala sina haja nayo. Ningekuwa nayo email address, wewe ungenikuta hapa, ungenikuta choni kule ukitaka kukidhi haja. Alhamdulillah kwa mimi nilikuwa sina email address. Angalia namna gani alijipigia fali njema, hakukata tamaa. Angekata tamaa angebaki hapo hapo khalas. Na tuko wengi hali namna hii. Mekosa hili, kuisha mimi. Kuisha hiye wewe. Kuisha kwako ni kuwekewa ubao, ndio kuisha, hakuna lingine waweza kulieka. Kwa hiyo usikate tamaa kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, na kuwa na hakika alitakalo lazima litakuwa, na asolitaka haliwezi kuwa hata ukaliendea mbio namna gani. Na uelewe we muumini kwamba katika muda wowote, saa yoyote, time yoyote, wakati wowote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muamala utakao kufanya uko kwenye mikono yake, aweza kubadilisha mambo kun fayakun. Na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia, alipotutaka sisi tumwabudu, alituambia nyinyi niabuduni, lakini hakikishani mkisha kuniabudu mambo yote yako juu yangu mimi. Ni kama wewe, nikupe mfano, walillahi almathalul a'la, umepewa mzigo, pengine mzigo wenyewe barabarani wa kusumbuliwa, lakini alokupa mzigo pengine ndiye rais wa ile nchi, akakwambia bwana, hii fikisha mahala fulani, tukua na hii gari yangu. Kweli wewe utababaika tena? Jua hii gari hii ya nani? President. Kuna kweli kuna trafiki yote ataisimamisha? Bali ukipita kwa pita mzigo ule ule ungeutia kwenye Probox ungekula dharubu. Lakini sasa kwamba mategemezi, wewe umekuwa wenda safari huna wasiwasi, kwa sababu unajua nilotegemea ikitokea lolote ni mtu ana uweza kisawa sawa. Sasa muumini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka sisi tu tumwabudu, na akakwambia khalas, usibabaike na mingine. Akatwambiaje? Ilaihi yarji'u al-amru kullu, mambo yote rudi kwake, mambo yote anayo yeye. Lako wewe fa'budhu, wewe kazi muabudu tu.
Sasa ni kuabudu tu? Ni abudu watawakkal alayh, nitegemee. Wewe ni abudu nitegemee na kuwa na hakika mambo yote nitendayo nani? Ni mimi. Lakini kweli tukubali mtenda ni Mungu? Hapo ndipo suala. Si tukubali kwamba afanyao ni Mungu? Mungu ametutaka tumwabudu, lakini mwanzo akatuelezea hakika ya mambo. Ilaihi yarji'ul amru kullu. Ujue nyinyi, jueni nyinyi, mambo yote yarudi kwake. Sasa ikiwa mambo yarudi kwake, tutakiwa tufanye nini ikiwa yarudi? Faabudu, basi muabudu tu. Ehe, ukimwabudu watawakkal alayhi, mtegemee. Mtegemee, kutegemea kwamba kujua kwamba haiwezekani ila kwake. Bila yeye haiwezekani. Bila kutaka kwake yeye haliwi. Bila kukataa yeye halikataziki. Hapo tutakwambia wewe kweli imani yako imekamilika. Kweli wewe ni mwenye kujipigia fali kwa Mola wako. Atafaulu asasul iman, kujipigia fali ndio msingi wa imani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia lahul khalqu wal amru, yeye kazi yake ni kuumba na yeye kazi yake ndio kutoa amri. Huyu mfanyeni kadhaa, huyu mfanyeni tajiri, huyu mfanyeni maskini, huyu mfanyeni na nguvu, huyu mfanyeni dhaifu, huyu mpeni uoga, huyu mpeni ushujaa. Lahul khalqu wal amru. Kisha akatuambia tena katika sura nyingine, Allahu khaliqu kulli shay, kila kitu akiumbacho ni yeye, sio na babaiko. Kila kitu akiumbacho ni tu, huumba tu, la wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye ana uwezo wa kila kitu. Yeye ndiyo mwenye uwezo wa kila kitu. Kwa hiyo ukijua yeye ndo aloumba kila kitu na yeye ana uwezo wa kila kitu, hutobabaishwa na kitu, utakuwa wajipigia fali kwa hali yoyote ile ulioko. Masala ni marefu, wakati ni mfupi. Insha Allah taala, si ahidi, sitoe ahadi, siku yoyote inshallah itakuwa imejaliwa, tutakuja tena tuelezee. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kujipigia fali njema. Mwenyezi Mungu atupe mazuri hapa duniani. Kila amali ya kutukurubisha kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atukurubishe nayo, na kila amali ya kutuweka mbali na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke mbali naye. Ukitaka kuishi maisha ya raha ya furaha, kuwa karibu na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna alokurubia kwake yeye akaishi kwa dhiki, hakuna. Sababu furaha, hujua haya maisha nimepangiwa na nimpendaye. Maisha nimepangiwa na nimpendaye. Leo angalia watu walikuwa mkutano na kiongozi tu, wakae kwa yuani wasilione lile jua, sema sisi tuko tayari kufa, tutakaa hapa hapa. Ni kiongozi tu hoyo wamempenda, wakaweza wakaa juani. Kweli hoyo atafanana mapenzi yake na mnaompenda Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo hali yoyote atakayekukuweka, kwanza utajua hii hali ni yeye amenitaka mimi niwe hivi. Hajui yeye kwamba wewe uko maskini, hajui kwa wewe mgonjwa, hajui kwa una matatizo, hajui. Khalas, khalas, ameipenda hali hii mimi, khalas. Raditu billahi rabba wa bilislami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyan wa rasula. Khalas, hii hali Mungu ametaka mimi niwe hii, khalas, mimi nimeipenda. Utaishi kwa raha, utaishi kwa tabu. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.